Suza, sema Sofia.
Oh, Suzana, Suza, sema na mena pesa.
Oh, Suzana.
Oh, Suzana, oh, Suzana, oh, Suzana, oh, Suzana, Asa, wana mabeza.
Ah, Suzana. Oh. Ah, Suzana. Oh. Sema ah, Suzana.
Oh, Suzana, oh, Suzana, oh, Suzana, Suzana.
Oh, Suzana. Oh. Ah, Suzana.
Ah, babe.
Eh.
Kwa kama unalasi.
Nalasa. Ah, hiyo ishakolea, ishakolea. Hapa nilipo nina milasa kama Koplo Soja.
Yeah.
This for America.
Yeah, yeah.
Koplo Soja.
Yeah, yeah.
This for America. Oh yo yo. Oh yo yo.
Why, why, why?
Hapo unaionaje?
Yaani,
Sasa mke wangu, kesho tunaenda kuuza uji hivi hivi. Mawazo sasa yametoka.
mume wangu. Ngoja nikwambie kitu. Leo tunaanza kuuza pombe. Tukitoka huko tunalewa, tunarudi tuko bwi.
Na bado lazima tuenjoy, tunaenjoy na mke wangu, tunasafiri safari moja.
Sio shida zetu kama ndege.
Oh, inakuwaje Cindy?
Shwari, uko poa?
Poa, vipi bwana? Mbona kimya mshikaji wangu hujaniletea uji leo?
Da, ndugu yangu na majanga.
Majanga gani tena?
Jana nilikuja kuleta uji sijakukuta, kama mliambizana. Huku wateja wengine wote hamna, no, watu wachache sana. Kwa hiyo uji ulibaki. Ulivyobaki mrudi nyumbani umeharibika, kwa hiyo mtaji umekata.
Du, pole sana mshikaji wangu. Jana sijakuwepo, nilitoka asubuhi sana. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sema nipo nafanya fanya mambo yakaa sawa, tunaanza kuletea uji kama kawaida.
Cindy bwana. Kwani mtaji wako ni shilingi ngapi?
Unataka unipe au?
Hamna, kawaida tu.
Kuanzia shilingi 10,000 na kwa vizuri.
Ah, okay. Basi fresh, haina mbaya. Chukua.
Kweli? Asante sana, Mungu akubariki.
Sijali, mimi na wewe familia. Unajua, japokuwa tunasemana semana, ni kuchangamshana tu, lakini mimi na wewe familia.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
We Mudi, una shida gani?
Ay, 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 ay. Sisi sio Mudi, sisi ni mizimu kutoka kwenye boma Makasini Tanga. Segele yangu dia mkama menantoza segele.
Mizimu? Mimi sielewi. Sasa nifanyeje Mungu wangu?
Lete shuka, lete shuka mama, lete shuka. Ngoma ya Tanga ziega.
Shuka nifanyeje sasa mimi?
Yani tuliza, lete shuka funika kiti. Ay, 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 ay. Ah, ah, ah. Wemde, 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 wemde. Ah. Mama, ipo matatizo makubwa sana.
Ndiyo.
Ipo matatizo makubwa kwako, ipo matatizo makubwa kwa mumeo. Matatizo hayo, wewe unakosa pesa, mnakosa chakula, maneno mengi yanazagaa mitaani, hamna lolote, hamna chochote.
Ndiyo, ndiyo.
Ila matatizo haya yapo sana kwa mumeo. Ila nipo kwa ajili ya kuwasaidia. Cha kufanya kabla sijaanza msaada, lete kitu anachotumia mumeo ili nianze kuendelea na tiba yangu.
Sasa ni kitu gani? Bora mniambie nijue naleta kitu gani.
Lete ile anayotumia mumeo.
Sasa Sasa mnielekeze nijue ni kitu gani. Mume wangu mbona anatumia vitu vingi nashindwa kuelewa nilete nini?
Lete pombe tumpe kiti, niendelee na tiba. Ayayaya, na matatizo yenu yataisha mara moja. Lete pombe kiti anywe.
We Mudi.
Sio Mudi, mizimu.
Hivi Mudi umeshawahi kupigwa na flampeni ukazimia au ukakata moto tu? Mudi unanitia mimi pressure, najua yani hivi mizimu eti unakuja na triki ya mizimu. Tangu lini mizimu ikataka pombe? Tangu lini? Hivi Mudi unaona mimi sina akili timamu? Yaani unaona mimi zoba? Eh? Sinaongea na wewe. Mudi. Mudi.
Hamna bwana, mke wangu, kusema kweli hii hali imenishinda ya Rosto. Nimekuvizia mke wangu humu ndani walau hata utoke. Niangalie huko nipekuepekue kama nitakuta 1000, 2000 niweze nikapate pombe. Yaani huwezi amini mpaka sasa hivi hamu ya pombe imenikaa hapa. Naomba nisaidie, kama una 2000 una buku niende nikanywe.
Kwa hiyo mume wangu, pombe ndio umekuingia kwenye damu kiasi kwamba yani hauwezi kupitisha siku haujanywa pombe.
Yaani mke wangu siwezi kabisa. Naomba nisaidie tafadhali.
Yaani wewe Mudi, kwenye begi humo kuna shilingi 500. Chukua nenda kilabuni. Sio sasa unaenda pombe unaenda kuzinywea huko. Kanunue pombe unakuja kunywea hapa.
Basi fanya 1000.
Nitakunyima hata hilo jelo lenyewe.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Ah, toto.
Imekuwaje ukanigusa mwili wangu? Yaani umepata ujasiri wapi wa kunishika mwili wangu Jordan? Unanizoea vibaya eh?
Cindy, mimi na ni watu wazima, sawa? Haina haja kuongelea hapa, tunaweza tukaongelea ndani. Unajua ni kweli kwamba mimi ni muda mrefu sana nilikuwa nakupenda, sawa? Najua kwamba uko na mshikaji, lakini nilikuwa nakupenda Flo, nimeshikwa. Nimeshikwa, naomba hata japo kidogo basi.
Hivi kumbe wewe Jordan fala eh? Hivi unachokiongea unakisikia? Eh? Hivi unanichukuliaje mimi? Mimi sio malaya. Jordan sio malaya. Afu mimi sio kama washenzi wengine. Koma. Narudia tena koma.
Cindy, nakuelewa ila nimeshikwa. Okay, nitakuongezea basi hata mtaji, nitakuongezea. Ila nipe hata kidogo tu. Leo nimekamatika sana eti.
Unasemaje? Hivi Jordan unaniona mimi? Yaani unaniona mimi najiuza? Kwamba unaona ukipitia mtaji, ukipitia pesa ndo utanipata. Jordan, hakuna siku umenivunjia heshima kama leo. Hakuna siku umenikwaza kama leo hii. Hii biashara nimeanza muda mrefu sana. Hamna mtu aliyewahi kunivunjia heshima.
Ah, Cindy bwana, leo nitanisamehe tu. Leo siwezi kufungulia, naomba hata kidogo basi.
Naomba nifungulie mlango. Jordan, nifungulie mlango kabla sijakujazia watu humu ndani.
Cindy, ya nini makelele?
Jordan, unafungua mlango au ufungui?
Cindy bwana, leo.
Jordan, nitakuitia watu. Fungua, nifungulie mlango. Jordan, fungua.
Basi basi.
Mshenzi wa tabia wewe.
Ehe. Vipi, umefuata nini kwangu?
Unayemwona hapa
Ni mume halali wa Cindy Kakolanya, mwanamke ambaye nilikabidhiwa mimi pamoja na wazazi wake wakiamini yupo katika mikono salama. Na ndo mwanamke huyo huyo uliyetaka kumbaka asubuhi. Jordan, kitendo cha kumshika mwili wa mke wangu pasipo ridhaa yake, huu ni unyanyasaji wa kijinsia na kimemfanya siku nzima ya leo akose amani na ameshindwa hadi kula. Sio yeye tu, hadi mimi kimeniuma. Bro, umefanya familia ya Mudi leo ikose amani. Kwa nini bro? Mke wangu mimi ananipenda na mimi nampenda, yaani kifupi mimi na yeye tunapendana. Sawa, mi rofa si lolote si chochote, lakini moyoni mwangu nina upendo sana wa dhati kwa mke wangu. Bro, kwa nini usituache tuishi kwenye dunia yetu? Kwa nini unadhulumu furaha yetu? Cindy ndo amani yangu, Cindy ndo furaha yangu, Cindy ndio kinga, Cindy ndio nuru kwenye maisha yangu bro. Kwa nini unatufuatilia? Tumekukosea nini sisi bro? Kwa nini unaharibu ndoa yetu? Tafadhali nakuomba, nakuomba usiharibu ndoa yangu, usiharibu ndoa yangu brother. Nakuheshimu, naomba tuheshimiane. Nakuomba niachie mke wangu, niache niishi katika dunia yangu.